Tunaendelea na Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa David Ernest Silinde atauliza swali hilo.
Eneo la Chitete ambapo ndiyo makao makuu ya wilaya mpya ya Momba linakabiliwa na ukosefu wa mawasiliano ya simu. Je, ni lini eneo hilo litapatiwa mawasiliano ya uhakika ya simu? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, na Naibu Waziri Afrika Mashariki anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Mbozi Magharibi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kata ya Chitete katika wilaya ya Momba mkoani Mbeya imejumuishwa katika mradi wa mawasiliano vijijini wa awamu ya kwanza, yani phase 1A. Mradi huu unasimamiwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCAF, ambapo kampuni ya mawasiliano ya Vodacom ilishinda zabuni ya kupeleka mawasiliano hayo. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo Juni 30 mwaka huu.
Mheshimiwa Silinde, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Najua swali langu hili niliuzaga zamani. Sasa moja tu niseme tu ninawashukuru wizara kwa kutekeleza. Mimi mwenyewe nimeshuhudia hiyo kitu na maeneo yote niliyoomba wamepeleka minara ya simu. Kwa hiyo hilo ni washukuru. Sasa swali dogo tu, kuna maeneo ambayo bado kwa mfano kata za Chitete, sio Kapele, Miunga na Nzoka ambako mawasiliano bado ni shida kidogo. Kwa hiyo ningeomba commitment ya serikali. Hilo ndio swali langu la kwanza. Swali dogo la pili ni kwamba kule vijijini watu wanaotumia simu hizi kwamba wanapokuwa wanaomba vifurushi ile bando ile wanakatwa na data, wakati kule simu zao nyingi hazina uwezo wa kutumia internet. Sasa nataka nijue kauli ya serikali, kwa nini wanakata fedha za wananchi data wakati data hizo hawatumii? Sasa kwa nini wasiweze kutenganisha kwenye hilo? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Silinde. La mwanzo kabisa, namshukuru kwa kutushukuru, kushukuru serikali, na ndiyo jitihada ambayo inafanywa, lakini lazima nitoe taarifa tu kwamba katika vijiji ambavyo umevitaja kuna mipango miwili hivi sasa hivi inakwenda. Mpango wa mwanzo ule ambao Mheshimiwa Waziri alikuombeni wabunge kusema ni sehemu gani ambazo zina mawasiliano machache. Na mpango huo unasimamiwa na mfuko wa mawasiliano pamoja. Mikakati imeanza tangu mwaka jana Disemba, lakini taratibu kidogo kulikawia kujua kutokana na masuala manunuzi. Lakini swala jingine vile vile, hivi sasa hivi kuna kampuni ya Viatel ambayo nafikiri mkipita sehemu tofauti mtaona wamechimba. Hawa wamepewa mradi wa karibu kufungua mawasiliano katika vijiji 4,000 katika phase tatu. Na ukichukulia haya masuala mawili, yani baina ya Viatel pamoja na ule mradi wa mawasiliano, lakini pia hata kuna mmoja wa Mheshimiwa Kesi alikuwa anazungumza sana ule mradi wa kule mipakani. Haya yote yamejumuishwa pamoja na Viatel pamoja na mradi wa mawasiliano pamoja na pesa za Consolidated Fund za serikali zitashughulikia masuala hayo. Kwa hivyo kuhusu jambo hilo msio na wasiwasi. Kuhusu suala la data, huyu kidogo mtihani Mheshimiwa Spika, kwa sababu niseme tu kwamba nitashindwa kujibu kwa sababu taratibu zile ni za kisayansi ndani ya zile simu zenyewe. Sasa kama unakatwa, maana hata mimi mwenyewe natokezea wakati mwingine nikijisahau naona zimekwenda tu. Kwa hivyo nashindwa kukujibu ile, labda nilichukue baadaye tukutane mimi na wewe tulifanyie kazi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa AG.